Assalamu alaikum guys. How are you? How have you been? So as you know, it's Sabrina Wangeci. Again, kwa mara nyingine. So guys, kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, yeah? Comment, like, share my video. So guys, leo nina mambo kadhaa wa kadhaa nataka kuongelea about. First of all, nataka kuambia wenzanguni, mapenzi hayachagui, mapenzi si haya macho, sawa? Mapenzi ni vile roho yenyewe itakavyopenda, na huwezi kujua mtu mapenzi wapewa nini. Kama kuna issue last week mzima, issue ina trend kuhusu Omar Lali. Omar Lali, Omar Lali, oh Omar Lali mbovu, msichana mrembo, msichana kwa kuna kila kitu, hamwezi jua mwenzenu alikuwa yuwapewa nini. Mungu amrehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Hamwezi kujua mwenzenu alikuwa yuwapewa nini. Sawa, msimkashifu oh Omar Lali, oh mzee, oh sijui nini nini. Trust me, tunawajua. Most of you people fuck worst things than Omar Lali. Omar Lali is not even ugly. Twendeni tu tuseme ukweli. Kuna vitu zingine si ulala nazo mazee, huwa tuko na aibu hata kuzionyesha in public. So acheni kujifanya makeyboard warrior kutype kutype kutype. Sawa, tunawajua, tunajijua. I've been there. Me have dated guys wenye hata sijawahi kuonesha mabeste zangu cause nilikuwa na aibu. I used to feel shy about these guys I used to date, most of them. Kwa sababu unapata lijamaa sijui linakaaje, lakini huwezi jua lijamaa lilikuwa lanipa nini. Pengine pesa. Money is a very good motivation. Pengine pesa, pengine mapenzi, pengine michezo, huwezi jua. Jamanini, msiwadharau watu wa Lamu mkaliona lijitu halieleweki libajulai. Wana magemu. Ha. Tena nataka kuambia msiseme oh, Ramadhani Ramadhani nishafuturu eh. Ndio maana leo niko ndani chumbani nishafuturu na mwangaza uko wazi. Nasema ngoja niliaddress hili jambo jamanini. Wanawake twapenda kukashifu wanawake wenzetu sana. Tena si wanawake tu, mpaka wanaume. Oh, umeliona lile dude liko na Sabrina lina nini? Lina nini? Nalipenda, nalijua raha yake. Najua mimi pros and cons. Nyinyi munaona kwa nje tu. It's my image. Nitakayempenda ni wangu mimi. Jamani, ni wanawake, don't be shy. Kivyangu vyangu kivyako babu eh. Afanye atakavyofanya, awe na sura ziwe kama sijui za burukenge nzake mwenyewe, kwani wanipaka nazo mimi? Ha, ama atakupaka nazo wewe dada. Kama mwenzako yuwakupa raha, yuwakupa mapenzi, usione haya eh. Usiogope mitandao kuongea watu lazima kuongea watu hulka yao, wamezoea binadamu kuongea. Hata ukamtafute Shah Rukh Khan watu bado watakusema eh. Kwa hivyo mapenzi sio sura, mapenzi ni tabia. Hujui mtu yuko na mtu mbovu namna gani. Maanake mumemwingilia sana Omar Lali, oh mbovu mzee sijui nini nini. Hamwezi jua mwenzenu alikuwa yopewa nini, pengine his energy is right. Si kama mi handsome boy fulani hapa mikorofi nuksi. Ufuatana na handsome boy hata umekuwa shilingi ushiki kwa kuwa uko na handsome boy. Mi handsome boy mengine nuksi, musikatae. Huwezi jua mtu he had good vibes, he had good energy. Wewe unafikiria kuchizisha mtu rahisi? Si rahisi bwana. Wangapi hapa wanalalwa lalwa ovyo ovyo wakiachwa? Si rahisi kuchizisha mtu. Kuna mambo mengi, pengine mtu unaweza kuwa na mtu libovu sura, personal sura burukenge, lakini mwenyewe ndo apata peace of mind yako. Utamlaumu nani? Hauna wa kumlaumu, hakuna mtu aweza kukulaumu babu eh. Starehe waijua mwenyewe, adhabu ya kaburi aijuae maiti. Umesikia? Hakuna mtu ataijua adhabu ya kaburi. Adhabu ya kaburi ni yule maiti, ukishatiwa pale ndani ndo utajua wewe sasa adhabu yako, maanake kila kaburi na adhabu yake. Kwa hivyo utaijua we mwenyewe maiti personal, utakayotiwa hili ni kaburi lako personal, ndo utajua mwenyewe. Lakini don't let people judge you. Oh, kuna mijitu ina sura mbaya na bado inadetiwa just because pengine ni macelebrity, macelebrity ukwaju, macelebrity wana kipi? Mimi nishasema mara nyingi sana, hii Kenya hata nikatongozwa na celebrity hanionyeshi lolote, haezi kuniweka mjini celebrity hii Kenya. Hakuna celebrity aweza niweka mimi mjini babu eh. Haya, jambo lingine nalo lilikuwa linchacha social media. Mwanamke amwathiri baby daddy hajalipwa child support. Dada, tuko wengi, tuko wengi. Calm your titties.
Calm your horses, yaitwaje sijui, break your horses, yani msimamishe farasi wako, kizungu sijui yaisemwaje, nimesahau. Bibie, calm down, tuko wengi. Mwanzo saa hii time ya corona, hata uwe na bwana milionea bado atakwambia kuna shida, economy iko chini. Kama rais mwenyewe asema economy iko chini, government yenyewe asema economy iko chini, itakuwa kibaby daddy chako kitangazaji sijui nkinini. Ha, bibie, calm down, tuko wengi. Na trust me, unapoanza kumwazirisha baby daddy wako, wajiazirisha we mwenyewe. Ndo sasa twajua wanaume ambao umekuwa ukilala nao useless. The minute you start insulting your baby daddies, you think me, I don't have issues with my baby daddies, but I decide we live in harmony. My baby daddy is not one, two, and I'm planning for baby daddy number three, which he won't be a baby daddy, because this one, trust me, atalea huyu mtoto tukikuwa pamoja. So guys, nataka kuambia pale ukidecide unaanza kumwaibisha baby daddy wako maneno, oh, hajanilipa child support, hajanifanya nini. Kama ulivyompeleka kotini akaambiwa umlipe child support, mrudishe huko huko huko, ndo kila kitu huko, ndo the end of the story, mambo yote yanamalizwa huko. Usije hapa kutuambia sisi. Sasa sisi tutakujudge wewe kama mwanamke, kumbe umekuwa ukilala na wanaume useless. Any woman out there, let me tell you, the minute you start fortaing these baby daddies, it is the minute unajishusha thamani yako, thamani yako inashuka kama mwanamke. So now we know you've been sleeping with useless men. We have all been sleeping with useless men. But trust me, you will never hear me say I slept with a useless man. Nitamsifu mpaka na wewe umtamani ukalale naye. Ukishalala naye bibi, ndo tushalala na useless man sote wawili. Other than that, hunisikii. Wala sitaki kubumburushana, wala sitaki kujitia nuksi na mababy daddy na manani na manani. Baba utatuma pesa, hutumi mwezi wa kwanza, utamwachaje baby daddy mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka sijui miezi mingapi imefika hujatumiwa tu pesa? Kama miezi yote hiyo umesurvive, basi na sasa pia waweza kusurvive kama mwanamke. Kwa hivyo umemlegezea kamba we mwenyewe. Ndo pale nikayaongea, nikasema kama ni baby daddy, strictly baby daddy. You are related because of one person. You are now related, you are brother and sister. But mkianza baby daddy mdinyano mdinyano, kisha mwisho ndo hivyo. Inakuja inakuwa maibu, madrama, manini manini. Trust me, hizi stories za baby daddy wenye kuexpose hapa nje, most of the time it's just a bitter heart woman mwenye amekuwa hurt ndani ya roho yake, pengine bado watu wanadinyana, wanaitana baby daddy, baby mama, they don't know the meaning of it, bado wanadinyana hapa nje. Kesho amemwona baby daddy yuko na Sabrina. Ha, kwa nini usitangaze mtandaoni hujatumiwa pesa bibi we? Lazima utatangaza mtandaoni kwa sababu your feelings are hurt. It's not about the baby. Kisha wanawake jamani, tuacheni kuwatumia watoto wetu kwa wanaume. Sawa, these men are useless, mi sikatai na wala sijawahi kuwatetea, but tusitumie watoto wetu kwa wanaume. Kwa nini tunatumia watoto? Yaani hao watoto tumewafanya they are human shields, ama they are human weapons. We can use them anytime, anytime. Why? Why? Why does it have to be like that, you know? It doesn't have to be like that. Kuna mambo mingi tunaweza kufanya. Mulikaa mkadinyana mkafunguliana miguu, trust me, mnajuana. Tena mnajuana vizuri sana. Nyinyi watu mnaweza kukaa chini na mkayaongea na yakaisha, eh? Nyinyi si watu ati oh, sasa ndio imekuwa issue, baby daddy this, baby mama this. No. You were once opening each other's zippers. You can settle it the way venye tu mlikuwa mnafunguliana miguu na mazipu. Amkutu involve, amkuniita Sabrina, oh sijui nani kwa social media, come and fight my battle. You opened your legs. Do your thing. Do your thing. Mambo sijui na child. Mwanzo mimi nishawahi kuambia this before. The minute unamwaibisha, kama ni bwanako, kama ni ex wako, kama ni baby daddy, anyone from your past, mtu mlikuwa you share something together, the minute unaanza kumwaibisha ibisha, kumsema huku, kumsema huku, trust me, venye tu unamsema, that is you.
'Cause ingekuwa that is not you, hamungekuwa pamoja. You couldn't have had a history, musingekuwa na hiyo history. But trust me, mnajuana, tabia zenu ni moja. And that is how women get judged. You go, you hang out with users, you become a user. You know? Unaanza sasa kila mwanamume, kwa kuwa wewe ulitumiwa na mwanamume mmoja, basi kila mwanamume unayemwona unataka kumtumia, unataka kumtumia. Because you are hurt with one person, now you want to hurt everyone. That's not how it goes. That is not how it goes. And trust me. Sasa mimi nianze kukaa hapa nianze kumsimanga mababy daddy zangu, oh, nianze nikae niwasimange, oh, pesa hawajatuma, hawaja nini, hawaja nini. Si hapo ndo mtajua mimi watu ambao na deal nao. Si hapo ndo mtaanza kunidharau na kunirushia maneno. Hata kama child support za kosa mwezi, miezi miwili, lakini wenyewe wa recover. Na hivi sasa hata ukipata hicho kidogo shukuru, kwa sababu sasa wakati ni mgumu. Wanawake ambao hawataelewa sahihi wakati ni mgumu, pengine wale waliozoea kupewa, hawajui wao pesa zatoka wapi, wao kupewa tu, kupewa tu. Jamanini, tujifikirieni, tufikirieni pia na hawa wanaume waliotuzalisha. It's not just them irresponsible, even us we are irresponsible. Tusiakatae. Hatuwezi kusema tu, the men didn't want the pregnancy, that's why they are irresponsible. No. We were even irresponsible from the beginning. Sisi pia tumekuwa irresponsible kwa sababu tunajua kulikuwa na condom, kulikuwa na P2, kulikuwa na nini, kulikuwa na nini. So many measures someone can take before you get pregnant, before you decide to have the baby. Unajua? So isikuwe ati oh, baby daddy wangu mbio mnaenda social media ati oh, jamanini. Tena hata wenu wako employed wanaweza kusema hawajalipwa, wamecheleweshwa mshahara. Ours, they are self-employed, and trust me, hiyo kulia yenye wanalianga. Hey. Saa zingine unasema afadhali tu ungetafuta tu manamba hapo mwenye kila siku ataingiza pesa yake na alete pesa kwa nyumba, than these people who claim here to be self-employed. Trust me, I am telling you ladies, calm down. We get judged by what we do. It is a mirror, it reflects us. Nikianza kusema hapa venye watu ni useless, watu wenye mimi nimekuwa nikilala nao mpaka nimezalia, venye ni ma useless. Who am I? Useless. Exactly. Thank you very much. And guys, trust me, mapenzi si uso, mapenzi si macho, mapenzi si kuvaa. Mapenzi ni tabia, energy, aura ya mtu yenye atakupa, the vibe that someone will send to you. Vitu kama hivyo vidogo vidogo, unajua vinaweza kufanya upende mwenzangu ukimbie kwenu. Sawa, eh? Yangu ya leo ndo hayo tu. Ilikuwa limenikera, limenichukucha, ilikuwa nina dude limenichukucha rohoni, lakini nishalitoa, nashukuru Mungu. Na kwa uzuri ilikuwa nishafuturu, nishafungua mwadhini, nishapiga raka zangu tatu hapo za Maghrib, nikasema wata hii story leo niiseme, maana hata nyinyi najua mwanitamani. Anyway guys, thank you so much. I love you guys so much. And guys, please comment, subscribe, like, share. I love you, love you so much. And thank you so much for your love and support.